Huenda kanda ya Pwani ikapata sura mpya kupitia kilimo cha kisasa kinachotekelezwa kupitia mfumo wa teknolojia. Hii ni kupitia mikakati inayoendelezwa na Agitech Seedlings kuhakikisha wakulima na wakazi wa kanda ya Pwani wanakumbatia kilimo cha kisasa kama maeneo mengine nchini. Akizungumza na COCOFM katika maonyesho ya kilimo cha kisasa na uzinduzi wa tawi lake eneo la kwa Ndomo, kaunti ndogo ya Malindi, kaunti ya Kilifi, ambayo yamehudhuriwa na wakulima, wadau mbalimbali na hata wanafunzi, mkurugenzi wa Agitech Seedlings Peter Karanja Ndong'o anaeleza sababu za kuanzisha kilimo hiki cha kisasa kanda ya Pwani.
Expo ni ya kufahamisha wakulima kwamba tumekuja na tuko tayari kuwafundisha na kuwa support na very very healthy seedlings. Pia hata tuko na demonstration farm, shamba ambayo tumekuza aina tofauti tofauti ya mimea, na hii mimea yote ni kuonyesha mkulima wa pwani kwamba we must change the narrative. Sana sana wakulima wa pwani ama watu wa pwani wanasema kilimo haiwezekani hapa, lakini sisi tumekuja hapa kuwaonyesha it is doable.
Karanja pia anasema wanapania kuhakikisha wakazi wa Pwani wanahamasishwa ipasavyo na hata kuonyeshwa namna ya kufanya kilimo hicho hapa Pwani.
Na tuko tayari kuwa support as much as possible. Pia tutakuwa tunawatembelea mpaka mashambani na agronomist wetu ambao wamehitimu mzuri watakuwa wanaingia kwa mashamba kwa advice ndio waweze kulima kilimo biashara, kwa sababu tunataka mkulima wa pwani ainuke, abadilike kuwa kutoka subsistence farming aingie kwa kilimo biashara ama agribusiness. Na ningeomba wakulima wakiitiwa masomo ya kilimo wakuja kwa wingi ndio waweze kubadilisha maisha yao. Ni muhimu sana wakiitwa waitike ndio tuweze kusonga.
Vilevile Karanja anasema kuna haja wakulima kutunza ardhi zao kwa kuhakikisha zina rutuba ya kutosha ili kuzalisha chakula kingi na bora.
Mchanga inaweza kuwa mbaya, lakini ukiitunza mzuri, uweke mbolea ya kutosha, that is farmyard manure, alafu ukuje uweke fertilizer, hiyo shamba itabadilika. Nikupatie example moja. Wakati tulipanda mmea kwanza hapa ilikataa, na ibidi tuing'oe tulime tena, tukalima tena, tukaweka mbolea, tukaweka fertilizer, tukapiga madawa ambayo itafanya hiyo mchanga ikue mzuri, na sasa mmea ya pili imekuwa mzuri sana.
Haya yameungwa mkono na baadhi ya viongozi wa Agitech Seedlings wakiongozwa na Zipora Gitonga ambaye ni msimamizi wa Malindi Agitech Seedlings, ambao wanasema kanda ya Pwani kwa sasa inapaswa kujitegemea katika uzalishaji wa chakula na haya yataafikiwa kupitia ukumbatiaji wa kilimo hiki cha kisasa.
Kwa muda mrefu pwani imekuwa nyuma kiukulima, na maeneo ya majuu na mashamba, wale watu wengine wa kule bara kidogo wanaendelea zaidi, lakini tukaona kwamba ni vizuri sasa hata watu wa pwani wainuke kiukulima, na ndio tukawa na haya maono ya kuwa na hii maonyesho ya siku ya leo kuonyesha kwamba chochote unachoweka katika ardhi ya pwani pia inawezekana kwamba itafanya vizuri. Sioni jambo ambalo sisi tuseme kwamba vitu zingine vitoke bara. Hakuna kitu kinafaa kutoka bara. Nina uhakika kwamba tunaweza kulima, kujilisha na hata kuendelea kupanuka kama mikao mingine ya nchi. Kwa hivyo Coast is ready for farming and we are ready to feed the country.
Kutengeneza greenhouse iko na ni kali, si rahisi. Ndiposa ningeomba kwa sababu hii inaweza kuwa njia ngumu kwa wakulima kutengeneza greenhouses, ningeomba wanunue miche, kwa sababu sisi kama kampuni tuna uwezo wa kutengeneza greenhouses kama hii ambayo inachukua takriban milioni kama 8 na 8.5. Kwa hivyo unaona kwa mkulima wa kawaida inaweza kuwa changamoto.
Naye waziri wa kilimo kaunti ya Lamu James Gichu ambaye amehudhuria hafla hii anasema kupitia maonyesho haya sasa wataweka mikakati na juhudi zaidi kwenye kaunti ya Lamu ili kuimarisha kilimo kwenye kaunti hiyo.
Kule kwetu Lamu tuko na eneo linaitwa ATC ambayo inamaanisha Agriculture Training Center, mahali wakulima wetu wanakuja kusoma. Tumekuwa tukiwafundisha jinsi bora za ukulima, lakini leo nimeweza kusoma zaidi ambayo nitaenda kuweka katika shule yetu hiyo ya wakulima wa Mpeketoni na Lamu County, ili wengine waje wasome ambao hawakuweza kufika hapa.
Waweze kuwa wanakuja pale na kusoma na kuweza kupata miche hiyo kwa ukaribu. Hata nimewaomba watu wa Agitech tuweke branch kule, kwa sababu nimerealize jambo moja, miche ndio uweze kufaulu katika mazao haya inalingana umeanza na mche aina gani. So aina ya miche ni kitu cha umuhimu kuzingatia wakati uko katika ukulima huu ambao ni ukulima wa maji. Na kwa sababu uvuvi ni seasonal, kama sasa mimi nimetoka Lamu, uvuvi wa Lamu umesimama kwa sababu ya upepo mkali ambao unaendelea huko baharini. Wavuvi wana changamoto, hakuendeki. Ni vizuri tuchukue opportunity hiyo wakati bahari haiendeki, huku shambani tuko na mimea mingine ambayo tumepanda na mabibi zetu ambao hawaendi kuvua watabaki wakituangalilia, na tutakuwa tumeongeza mapato katika maisha yetu na tutainuka kiuchumi.
Nao baadhi ya wakulima ambao wamehudhuria maonyesho haya wakiongozwa na Peterson Githinji wana haya ya kusema.
Serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa wanafaa jambo la kwanza wachukue ushukani ya kwamba kusaidia mkulima kuweza kuwa na uwezo wa kulima, kwa sababu wakulima wengi wako chini financially, wanashindwa na kufanya kilimo biashara. Wengi wao wamezoea kufanya ile kilimo ya kitambo tu ya chakula, lakini sasa mahali tumefika tunataka kilimo ya biashara. Ni vizuri kutafuta soko kwa hii mkulima wakati atakapolima product zake, ikiwa tayari soko yake imetafutwa, ya kwamba ataweza kulima na aweze yeye mwenyewe kujirudisha kwa kilimo tena.
Hapa nimeona kuna mboga, ni mabena na maua. Sasa mimi nilikuwa nafikiria labda ni maua tu, lakini nimeambiwa maua haya mengine yanafukuza wadudu na mengine yanavutia nyuki kuweza kuzalisha ile mimea ambayo inahitaji kuzalishwa na nyuki.
Kilimo cha zamani were kakina madara manji. Hivi cha siku hizi unalima kwa tinga, gonya unapanda mahindi, unaingiza mbolea, upige dawa ya juu ndo pate kilimo. Na mimi nitakwenda kaeleze mtumia wangu afupate kuendelea na kilimo.
Nikiripotia COCOFM kutoka hapa kwa Ndomo mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, mimi ni Janet Mumbi.
COCOFM, ladhayapwani.